Kocha, heshima yako.
Ah, sawa, shukrani.
Mambo yanaenda?
Si kama unaona tuko vizuri, tumetulia. Tunashukuru Mungu. Safi kabisa.
Kocha, stori za usajili zinateka kasi sasa hivi. Tumeona Simba wametambulisha mchezaji, Yanga tayari wameshashusha wachezaji wawili mpaka sasa hivi. Ameshuka yule dogo wa Zanzibar midfield mmoja Shekhan, lakini pia wamemshusha Augustine OKrah. Nataka tugusie kwa upande wa Yanga. Kocha, kwa hizi sajili mbili ambazo wamezifanya, uliona kulikuwa na haja ya hizi sajili?
Ya uzuri ni kwamba timu ya Yanga katika miaka ya hapa karibuni imekuwa ni timu ambayo inafanya mambo yake kwa uweledi mkubwa, na jambo lolote ambao unaona wakilifanya ina maana wameshalifanyia tafiti na inakuwa kwamba viongozi wanawasiliana labda na benchi la ufundi kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kiongezwe kwenye timu. Mimi bila shaka nafikiri kwamba ni kitu ambacho labda taarifa zimetoka kwa mwalimu na viongozi wameweza kulifanyia kazi.
Kwa mahitaji, ukimwangalia Augustine OKrah, aina yake ya uchezaji unamfahamu, aliwahi kupita Simba. Kwa muda huu alikuwa na uhitaji pale Yanga, kwa sababu anasema watu mbona wapo akina Pacome, akina Azizi, akina Maxi, ataenda kucheza nafasi ya nani? Ndio swali ambalo wanajiuliza watu wengi.
Mimi nafikiri watu wawe na subira, wawe na subira kwa sababu wasitake kuingia kwenye majukumu ya mtu mwingine. Hizi ni taaluma. Mimi naamini kwamba Augustine OKrah ni mchezaji mzuri na atacheza na watu wataona. Mimi na uhakika huo kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kadeliver position tofauti tofauti kwenye mechi. Bado nishawahi kumuona akicheza kama winga, nishawahi kumuona akicheza kama midfield. Yaani ni mtu ambaye anaweza kaofa yani position tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba ni sajili ambayo ipo sahihi.
Uhitaji wa watu wengi pale Yanga ni kilio chao ni striker, striker, striker. Kwako wewe kama kocha, kweli Yanga wanahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kustiki pale mbele na kupocha magoli mengi?
Mimi nafikiri ili inategemea na type ya timu kwa sababu nimeangalia Yanga msimu huu ni kwamba ni msimu ambao Yanga imeweza kufunga magoli mengi. Imefunga magoli mengi na sikuona kwamba kuna striker ambaye ameweza kufunga labda kama tulivyokuwa tunategemea msimu uliopita labda Mayele kuweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri kwamba mtu ambaye ana karakteristiki ya kustiki pale namuona kama ni Mzize, lakini kama labda yupo vizuri bado kuna hitaji wa mtu mwingine aweze kuwa mtu wa namna ile ya kuweza kusimama, kwa sababu mtu akisimama hata kwamba afungi bado anasaidia kwamba labda mabeki wasiweze kuongeza idadi katika kushambulia. Mimi nafikiri kwamba mtu kama huyo anahitajika kwa mawazo yangu, lakini nafikiri kwa type ya Yanga kwa sasa hivi sio kwamba anayekuja labda awe mtu ambaye tutategemea yeye ndo atufungie, kwa sababu idadi ya magoli kwa msimu huu naona kwamba imekuwa kubwa bila kuwa na striker anayefunga labda kwa kila mechi. Kwa hiyo nimeona hivyo.
Shukrani sana na kila la heri.
Haya, asante.